Wale uliitanishwa nao, the kind of battles they are fighting, uangalie kama uko nazo. Ningependa ikiwezekana muwe mnakumbuka hizi, ya kwamba spiritual powers, whether they are on my right, the kingdom of God, on my left, the kingdom of darkness, they follow names. They don't follow just things, they follow names. Zinafuata majina. Ukitaka kuponya mtu iko na mapepo, lazima utumie jina, ndio nguvu ya Mungu ikubali kushuka, ifuate hiyo jina umetaja la Yesu lipone. Lakini ukisema apone, apone, nasema apone, nasema hakuna kitu itafanyika, kwa sababu powers follow names. Nazo powers za darkness zinafuata nini? Majina. Kwa hivyo kama jina lako liko na darkness kiasi, anytime somebody calls you so and so, darkness comes. Kwa sababu darkness follows names. Na ndiposa unaona mtu kama Nebukadnezar anabadilisha majina ya watoto wa Israeli ndio miungu yao ikubali ku use them. Powers follow names. Mkikosana na Yesu, you can't summon the power of God anymore. It won't come. Kwa sababu hiyo nguvu haifuati. Mimi ni archbishop, kwa hivyo naitisha roho ashuke. It will not work. Roho anashuka in the name of Jesus. Name. Amen. Na sio pisha. Ati unachukua kipisha hapa unasema hallelujah. Kwa hii kipisha sasa roho aanze kushuka. Tafadhali. Ile roho itashuka ni ile associated na hiyo pisha. The powers of the spiritual realms follow names. Na mimi huwa nasema hivi, kuna mtu anaweza kuhubiri kwa hii madhabahu ninahubiri, afanye kazi kama mimi na pengine anipite kiasi, alafu afikirie aende adhirifa afanye the same, ikatae, kwa sababu hapa alikuwa anatumia jina langu mimi mwenye hapa madhabahu hii. Na ukisimama hapa na nimekukubalia, nguvu itatembea. Lakini ukisimama mahali pengine utaona ya kwamba haukuagi na kitu, ni nguvu za nyenyewe ulitumia. Na ukigundua ya kwamba ile nguvu ya roho inakuja kwa sababu unataja mtu, mtajataja mara nyingi, kama vile nguvu ya mtumishi wa Mungu Benny Hinn alikuwa anataja Kathryn Kuhlman karibu kila mkutano, ndio ikuje, maana yeye hakuwa ameishika, ameisource, Kathryn alisource. Kwa hivyo vizuri ni kutaja yule anajulikana. Ni kama Nairobi, ukitaka ufanyiwe mambo haraka unataja wakubwa wale unajua. Na inspector wa polisi ni my brother. Ukuja, ulikuwa unataka nini kuja? Hawezi kusema ati unaona power yangu. Umetumia jina la mtu mwingine. Na powers zimekubali. Hivyo tunatumia majina ya watu hapa duniani na nguvu zina move. The same is the spiritual realms. Ndio Mungu atembee, anataka majina. Na ndio unasikia mapepo ikiuliza vizuri. Najua jina la Paulo. Najua Yesu. Nyinyi ni nani? You have no names. There is no power following your names. Kujeni hapa. Walitolewa nguo zote hawa watu, waliaibishwa sana. Walienda vile walisaliwa town. Na walitaka kutumia jina zao na hazijulikani. So ni vizuri kujua powers follow names. Even worldly powers, they follow names. Kuna jina tunaweza kutaja hapa, nyote mwanze kupiga makofi. Niwaambie fulani ako hapa kwa ibada, mpige makofi. Haya, fulani naye ako kwa ibada, hampigi. Kwa sababu hiyo power imefanya mpige makofi, inaendanga na yule. Na every preacher kuna ile nguvu ameruhusiwa atembee naye. Akitajwa nguvu hiyo itatembea. So that's why majina ni important sana. Na kama haujafanyia jina lako kazi, uende uanze kunoa jembe ufanyie jina lako kazi. Ndio likitajwa at least lifuatwe na mshahara at least. Na kuna jina linafuatwa na magonjwa. Kuna jina linafuatwa na nguvu za giza za kifafa. Anybody called that must have epilepsy. Kuna jina linafuatwa na Na nini? Na kifo. Huyo mtu anakuwa na accident prone spirit, but in the name. Na kwa hivyo kila Mkristo lazima ainvest a lot kuangalia jina lake source, na kuangalia watu wengine wanaitwa kama wewe, wale uliitanishwa nao, the kind of battles they are fighting, uangalie kama uko nazo.